Waje waone katika mikopo yao, waanze kutoa kwenye miundombinu ya umwagiliaji, alafu baadaye tunaweza kupata promota au wenyewe wenye ardhi, baadaye wataendesha mpaka mtu akirudisha hela yake anarudisha. Na watu wa Tanzania wako tayari kukodisha, kama anakodisha kule Mbarali heka moja 300,000. Kwa hiyo unaona ni biashara nzuri hiyo kuliko hata biashara zingine wanazotoa mikopo sekta ya mabenki. Kwa hiyo waje wawekeze hii miundombinu ya umwagiliaji ili tuinue kilimo cha umwagiliaji na tuondoe riski ya mvua katika kilimo. Lakini pia nakushukuru sana lakini niwaambie kwa sababu benki ya NMB ni ya kwetu, CRDB ni ya kwetu, TADB ni ya kwetu. Hii package, hii bidhaa hakuna benki yoyote wanayo. Wanatoa, tunawashukuru, 9% kwenye sekta ya kilimo, lakini wanatoa mikopo ya kwenye sekta ya kilimo kujenga maghala, kununulia mazao ya kilimo na mbolea. Hakuna benki inatoa mkopo kwenye uzalishaji mali, na ndio maana tukawaambia. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya kuogopa riski. Riski ya nini? Kilimo cha kutegemea mvua. Kwa hiyo tunawashauri taasisi za fedha waondoe riski hiyo na changamoto hiyo, kuwekeza kwenye miundombinu ya umwagiliaji ili tuwe na uhakika upatikanaji maji kwa wenye kilimo, ili wakulima walime kilimo mwaka mzima na mara mbili kwa mwaka. Watakuwa na uhakika wa kurudisha mikopo hiyo, watakuwa na uhakika kipato chao na uchumi wao, kwa sababu maji yatakuwa yanapatikana. Ndio hiyo tunachozungumza kwamba muichukue sasa, muingize kwenye bidhaa zenu, msianze mikopo kwenye ununuzi wa mbolea au wa ujenzi wa magari. Anzeni kwenye uzalishaji kutatua tatizo la maji badala ya wakulima kutegemea mvua. Jambo la pili nataka kuongezea kwenye sekta ya kilimo, tuna fursa ya kilimo cha muhogo katika mkoa huu ambayo ipo kubwa. Tuna mihogo ya kutosha kule Kilindi, lakini hatuna viwanda vya kuchakata muhogo, hatuna viwanda vya kutengeneza bidhaa zinazotokana na muhogo. Mwisho ni madini. Swala la madini, tuna madini mengi kule Kilindi, tuna madini ya dhahabu kwenye kata ya Kikunde kule, lakini tuna madini pia Handeni, madini ya graphite yapo, na tuna madini yale ya mawe yanayong'aa yale pia yanatumika kwenye malighafi katika viwanda vyetu vya simenti. Lakini pia tuna madini ya rubi kule kule Kilindi, tuna madini pale Mkinga, kama nilivyosema Tanga Stone, tuna rubi pia, tuna madini ya chumvi. Hayo madini yote Tanga mjini tuna chokaa na tuna chumvi. Ni fursa zote, tunahitaji viwanda vingi vya chokaa, viwanda vingi vya chumvi. Lakini kwenye sekta ya usafiri kama nilivyosema, tuna mahitaji, tuna fursa kubwa ya boti kurahisisha usafiri kati ya hapa na Mombasa, hapa na Zanzibar na Unguja, hapa na Pemba pamoja na Dar es Salaam. Hatuna boti mpaka sasa hivi, tunatumia majahazi yale hivi ili kukatiza maji au marefu kwenda Zanzibar, ambayo ni hatari na vyombo ambavyo havina uhakika. Lakini pia kwenye bandari kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Rais ameleta shilingi bilioni 429.1 kwa ajili ya uchimbaji wa kina cha maji, lakini na upanuzi wa ile bandari. Awamu ya kwanza ilikuwa ni bilioni 172.3, ilikuwa ni kuongeza kina cha maji kutoka mita 3 cha zamani mpaka kufikia mita 13, na awamu ya pili ameleta bilioni 256 kwa ajili ya maboresho kwenye gati namba 2 ambao kwa sasa ujenzi umefikia 67% na mwezi wa 11 kesho kutwa mwaka huu hii watakuwa wamemaliza. Sasa itakuwa meli zina uwezo na shehena kubwa itaweza kuongezeka. Kwa hiyo hizi ni sekta ambazo niliona kwamba niziongezee: sekta ya usafiri, sekta ya madini, sekta ya kilimo. Lakini mwisho sio kwa umuhimu, ni kwa sababu ya hii hifadhi ya mafuta. Bandari tunayo, lakini tuna maghala makubwa sana kwa ajili ya kuhifadhi mafuta, na katika hili pia tunafikiria na Mheshimiwa Rais maelekezo yake, ameona nyanya zinavyoharibika, ameona mboga mboga zinavyoharibika, ameona matunda zimeharibika. Amesema tufikirie kwenye ujenzi wa maghala, tusifikirie tu maghala ya kuhifadhia shehena, hapana, tujenge maghala. Tuna fursa kubwa kwanza kwa mkoa wa Tanga, tumepanua bandari, shehena imeongezeka kutoka 700,000 mpaka milioni 3, lakini tuna upungufu mkubwa sana wa kuhifadhi mizigo inayopita bandarini kwa sababu uwezo wa maghala yetu ni madogo, hawezi kuchukua. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, hiyo ni fursa kubwa kwa wawekezaji ndani na nje ya nchi kuja kujenga maghala ya kutosha mkoani Tanga kuhifadhia shehena hii Ya tani milioni 3 ambayo itapita katika bandari ya Tanga. Lakini pia kwenye ujenzi huo wa maghala tunahitaji maghala ya kuhifadhi, maghala baridi yale ya kuhifadhia bidhaa zinazoharibika haraka kama maziwa, nyanya, mboga mboga na matunda. Leo ni ajabu ukaenda supermarket zetu yamejaa machungwa kutoka South Africa, ni kwa sababu yanauzwa miezi 3, miezi 6, lakini chungwa la Muheza, chungwa la Handeni wiki 2 limeharibika, linatupwa, ni hasara kwa mkulima. Kwa hiyo tunahitaji fursa hiyo, watu wajiwekeze Muheza, Handeni maghala baridi kwa ajili ya kuhifadhia machungwa, ili mkulima huyu asiuze bei rahisi kwa sababu tu tunazalisha kutegemea mvua, tunazalisha mali wakati mmoja, hatuna pa kuuzia, anaogopa kuoza. Kwa hiyo hii ni fursa tena ya maghala ya kuhifadhia vitu vinavyoharibika haraka, mboga mboga na matunda, ili hata wale wakulima wa nyanya wanaolima kutumia mvua wasiuze wala kutupa nyanya zao, wawe na sehemu ya kuhifadhia. Lakini pia tuna maghala ya baridi kwa ajili ya kuhifadhia samaki. Leo wavuvi wakivua wanauza haraka bei ndogo, kwa sababu wana msimu na uvuvi, kwa sababu hawana sehemu ya kuhifadhia. Kwa hiyo ni fursa ya maghala kwa ajili ya kuhifadhia samaki wavuvi wakivua, asiwe na haraka na kuuza bei ndogo, ili kwa sababu tu wataharibika. Lengo hili ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, nimeona niziweke hapa ziwe ni fursa kwa taasisi za fedha, fursa kwa wawekezaji, mje muwekeze Tanga, hamtojutia mitaji yenu. Tuna fursa pia soko la samaki na dagaa kule Pangani tayari, ambayo sababu wavuvi wetu wengi wa mkoa mzima wa Tanga, bahari yote ya Hindi, wakivua samaki mpaka waende feri ndio wakauze Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali, Mama Samia ameelekeza lijengwe soko la samaki na tayari mkandarasi yuko kwenye mchakato wa kupatikana na kiwa eneo lishapatikana na sasa hivi michoro ishakuja kupitia Wizara ya Uvuvi, inajengwa soko kubwa la dagaa na samaki ili wavuvi hao sasa wawe na uhakika kuuza hapa. Kama nilivyosema, nchi zote za SADC na kaskazini wanategemea samaki Tanga. Unapoambiwa Tanga ni raha, kuna mambo mengi kama haya ninayozungumza. Si kwamba watu wanalowea Tanga kwa sababu tu tuna mbuga ya Saadani, tuko karibu na wenzetu wa pwani. Ukiweka Tanga una uwezo ku access yani utalii, mbuga za utalii zilizokuwepo katika mikoa mingine ya kaskazini, mbuga ya Mkomazi, lakini pia na mbuga ya Saadani. Karibuni sana kuwekeza Tanga. Tanga ni kuzuri, Tanga ni raha, Tanga ni amani.